Nadhani kama Talent Online TV tumekusogezea update kuhusiana na issue ambayo inaendelea kupitia Simba App na kupitia pale Instagram account ya Simba Sport Club. Waliweza kutangaza kwamba leo saa 1:30 watakuwa na jambo lao kubwa watalitangaza kupitia Simba App. Sasa moja kati ya kitu ambacho wameweza kukizungumzia ni kumleta Thiery Hitimana ambaye sasa anakuja kuchukua nafasi ile ya Didier Gomes. Unafahamu kwamba Didier Gomes ambaye ni kocha wa klabu ya Simba Sport Club, taarifa leo ikiwa ni Septemba 10, kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba kocha huyo hataweza kukaa kwenye benchi la ufundi kutokana kwamba kuna vigezo ambavyo hajafikia. Tunasema kama leseni yake fulani hivi kuna vigezo hajafikia. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba CAF akaweza kutuma barua kwamba sio yeye tu, kuna baadhi ya makocha wengi ambao hawataruhusiwa kukaa kwenye benchi la ufundi na timu zao kwenye michuano ile ya CAF Champions League. Sasa Simba wanasema tumejipanga kufika mbali zaidi kwenye michuano ya mwaka huu kwa kuimarisha benchi la ufundi kwa kumleta Thiery Hitimana mwenye umri wa miaka 42 kuwa kocha msaidizi wa klabu, na wakasema tu karibu kwenye timu bora nchini kocha Hitimana, hashtag nguvu moja. Picha ni hiyo hapo. Basi kila kile ambacho kinakuwa kinaendelea pale kupitia Simba App tutakuwa tunakusogezea moja kwa moja. Kikubwa tu ni kukaa na sisi kupitia Talent Online TV, Facebook, Instagram na YouTube. Hapa hapa ndo pale ambapo utakapokuwa unapata zile habari kamili kabisa za michezo na burudani. Nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu na vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.